Mtazamaji, huku mjadala kuhusu vyakula kisaki au GMO ukitokota, baraza la magavana limejitosa kwenye mdahalo huo na kuishutumu serikali kwa kutohusisha umma kabla ya kuondoa marufuku ya vyakula kisaki. Kamati ya kilimo ya baraza hilo kadhalika imeikosoa serikali kwa kuruhusu mahindi kutoka nchi za nje kuingia humu nchini. Na kama anavyoarifu Brenda Wanga ni kwamba haya yanajiri huku wakulima nchini wakisema kwamba hawana maelezo ya kutosha kuhusu vyakula vya GMO.
Dennis Chemungei ni mkulima mwenye furaha tele. Amevuna mazao bora ya mahindi msimu huu katika shamba lake hapa Cherangany. Anajiandaa kuuza mahindi hayo na pia kuweka ya kutumia nyumbani na familia yake. Ndiyo mwenendo wake kwa miaka mingi. Kama wakulima wengine nchini, Dennis anafuatilia kwa makini mjadala unaoendelea kuhusu vyakula kisaki, haswa wanayosema viongozi.
Tumeambiwa na mabishop wetu wa makanisa, tumeambiwa na viongozi wetu wa kisiasa kwamba wakubaliane kwamba hii si GMO inaleta ugonjwa mingi sana katika binadamu.
Watu wengi nchini wana wasiwasi kuhusu swala hili, haswa baada ya serikali kuondoa marufuku iliyokuwepo kuhusu vyakula hivi. Na sasa mjadala umeendelea kupamba moto kufuatia taarifa kwamba kuna mipango ya kuingiza nchini mahindi kisaki.
Effect yake hatujui ni nini. Kwa vile wametuharakishia hatujui tunaelekea wapi. Tulikuwa tunatarajia tuendelee kukula mahindi yetu ya nyumbani ya kawaida.
Lakini sio wakulima tu wenye maswali chungu nzima. Baraza la magavana sasa limeingia swali hili na kusema hakuna haraka ya kuingiza nchini mahindi ya aina hiyo kwa sasa.
This puts our Kenyan farmers at a disadvantaged position as they will not be able to sell their maize at a price commensurate to their production cost.
Mamlaka ya kitaifa iliyopewa jukumu la kudhibiti matumizi ya vyakula kisaki nchini inakana kuwepo kwa mahindi ya aina hiyo kwa sasa, lakini inakiri kuwa serikali haikuweka juhudi za kutosha kutoa hamasisho kwa wananchi na pia viongozi kuhusu vyakula kisaki kabla ya kuondoa marufuku iliyokuwepo.
They have either no information or the wrong information. So that has been flagged as a concern and as a need. And what we have done as the
Mamlaka hiyo sasa inasema kuna juhudi za kuanzisha kampeni ya kutoa hamasisho kuhusu vyakula vya aina hii kwa wananchi katika maeneo tofauti. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.